Vijana mbalimbali wanajishughulisha na uendeshaji wa pikipiki kibiashara maarufu kama bodaboda wametakiwa kujiepusha na matajiri wanaowapatia pikipiki kwa gharama kubwa, kwani kufanya hivyo ni kuwanyonya na kuwarudisha nyuma kimaendeleo. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa asilimia kubwa ya wamiliki wamekuwa wakiwapa vyombo hivyo na kuwataka kurudisha kiwango kikubwa cha pesa, jambo ambalo linawafanya kubaki na kiasi kidogo cha fedha.
Katika benki yetu ya NMB tunaweza tukawa tunadaiwa zaidi ya milioni 500 ambayo chama cha CMPD ndiyo kimekuwa kama dhamana mkuu kwa hawa madereva wote ambao wapo chini yetu sisi ambao wamekopa kupitia benki yetu ya NMB.
Ukweli vijana mwamko wao bado sio wa kuridhisha, kwa sababu hawaamini sana kama wanaweza kupata vyombo vyao wenyewe kwa masharti nafuu kama ilivyo kwa CMPD.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa lazima NMB mtusaidie kuwakopesha vijana wetu kuondokana na umaskini kwa mikopo ya rahisi ambayo isiyo kandamizi.